Karibu CCM ndugu Tundu Lissu, ni kauli ya ukaribisho wa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi baada ya kauli yako ya kuwa Chadema sio mama yako wala sio baba yako, hivyo ya kwamba ikitoka kwenye misingi yake utakiama chama hicho. Mara baada ya kauli yako hiyo Tundu Lissu, makaribisho yalikuwa ni mengi zaidi yakikukaribisha ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ni nini kwanza kilikusukuma kusema maneno yale ya kuwa Chadema si baba yako wala si mama yako? Na je, umepokeaje ukaribisho huu kutoka CCM ya kukutaka uende ukapate tulizo la moyo kama ambavyo walivyosema Tundu Lissu?
Kwanza nianze na hilo la kwanza la Chadema sio mama yangu. Nafikiri watu wanalikuza bila sababu. Nilikuwa kwenye mjadala mahali nikaulizwa hivi, nyie wapinzani mnakuwa wapinzani alafu mkigombana mkinyang'anywa madaraka mnafanya nini? Mnaondoka kwenye vyama, mnaenda upande wa pili mliokuwa mnausema. Sasa tuhakikishie kwamba wewe hautaondoka hata iweje.
Hautaondoka.
Unanifahamu? Na nikasema
Chadema sio baba yako, sio mama yako.
sio mama yangu. Nikasema jamani, Nyerere alisema hivi, CCM sio mama yangu, na ikiondoka kwenye misingi yake nitaihama CCM.
CCM mama yake, atakiama CCM. Na
Huyo alikuwa Nyerere.
wewe Tundu Lissu sasa, iwapo
Nikawaambia hivyo hivyo. Sasa iwapo ikiondoka kwenye misingi yake, kwa sababu nilijiunga kwa sababu fulani, hiyo sababu ikiondoka nitakuwaje na sababu ya kuendelea kuwepo?
Na ukiona kuna dalili yoyote ya hiyo sababu kuondoka ndani ya Chadema,
Na hiyo ni kama kuna dalili nitapambana kuhakikisha kwamba haiondoki kwenye misingi. Kitu muhimu ni kwamba tuhakikishe hatuondoki kwenye misingi ya ambayo wananchi wanatuunga mkono kwayo. Unanifahamu? Watu wanatuunga mkono kwa sababu fulani, kwa sababu tunasimamia mambo fulani.
Kwa hiyo hii kauli
Tukiacha kuyasimamia hayo, watu hawatatuunga mkono.
Kwa hiyo hii kauli ulinukuliwa vibaya,
Na wengine sikunukuliwa vibaya.
uliisema,
Hakuna mtu aliyeninukuu vibaya kabisa.
lakini wameitumia
Ila wanatengeneza Kilimanjaro out of Kichuguu. Kwani katika wote walioko Chadema, nani Chadema ni mama yake? Wote.
Hata mwenyekiti Chadema si mama yake, hata wewe ana mama yake, hata wewe Chadema si mama yako na wala sio baba yako Tundu Lissu.
Sio mama yake. Kwa mwenyekiti hana mama yake. Ana mama yake. Hata mimi sio mama yangu. Ni chama cha siasa. Tunajiunga na vyama vya siasa kwa sababu fulani.
Ikiondoka
Haipo nani? Ikiondoka huna sababu ya kubaki.
CCM wamekukaribisha ndani ya Chama cha Mapinduzi Tundu Lissu, wamekukaribisha kwa heshima na wanasema ukapate pumziko la moyo.
Sasa nirudi kwenye CCM. Nirudi kwenye CCM. Nilisema hivi, mimi na akili timamu. Bado nina akili timamu. Kwa hiyo hapana. No, thank you.
Unawashukuru CCM
Nina akili timamu. No, thank you.
na una mpango wa kwenda CCM.
Ni hivi kwa watu wasiojua, sisi wa umri fulani, kuna kipindi tulikuwa wanachama wa CCM. Mtu yeyote aliyeenda JKT katika hicho kipindi mpaka mwaka 93, 92, 93, mimi nilienda 89. Lakini yeyote aliyeenda JKT mpaka mwaka 93 alikuwa mwanachama wa CCM.
Kivyo vyote vile uwe
Ilikuwa lazima. Huwezi ukaenda JKT usiwe mwanachama wa CCM.
bila kuwa mwanachama.
Ukimaliza miezi 6 ya ukuruta, wanakupa na kadi ya CCM
Lakini kwa sasa hivi haipo.
iliondoka mwaka 93 tulipoingia mfumo wa vyama vingi vya siasa. Unanifahamu? Kwa hiyo mimi nilikuwa mwanachama wa CCM.
Kwa hiyo lazima hiyo.
Ulikuwa ni mwanachama wa CCM na huoni, yani ulienda CCM kwa sababu ulilazimishwa, lakini haukuwa na mapenzi, haukuwa kwambia kuwa
Yes, kwa sababu ilikuwa lazima. Ilikuwa lazima, sio kwenda. Huambiwi njoo. Umeenda JKT, unapomaliza ukuruta. JKT ilikuwa mwaka mmoja. Sasa hivi nasikia wana miezi mitatu sijui, alafu na wao wanajiita na wao wako JKT.
Miezi 3 kwa mujibu wa sheria. Ukimaliza form 6 unaenda
Sisi ilikuwa mwaka mmoja, sawa? Sasa ukimaliza hiyo miezi 6 ni mafunzo ya kijeshi.
unapewa
Ukimaliza mafunzo ya kijeshi ya miezi 6 na kadi ya CCM.
Chama cha Mapinduzi. Na wewe ulipewa kadi ya Chama cha Mapinduzi na uko nayo mpaka leo.
Nilipewa kadi ya CCM. Ukienda chuo kikuu, sasa leo niko Chadema hapa.
Pengine umeitunza na kumbukumbu iandikwe kuwa umewahi kuwa CCM.
Hiyo inajulikana. Na yeyote atakaye kuambia mimi sijawahi kuwa mwanachama wa CCM, muulize swali moja tu, ulienda JKT mwaka gani?
Ulienda JKT.
Akikwambia mwaka wowote kabla ya 93, mwambie wewe mwongo.
Hivyo ulikuwa CCM kwa sababu ya ulazima huo, lakini haukuwa na mapenzi na CCM.
Ilikuwa lazima. Ni kwa sababu hiyo. Nilipoenda chuo kikuu mwaka 91, ye watu nyie vijana, kwa sababu hamuelewi haya mambo, inabidi mwelezwe. Nilipoenda chuo kikuu, ile wiki ya kwanza ya orientation, unapoenda pale unatafuta jina lako, mmepanga foleni hivi, kila mtu ana wewe umo. Ukiona jina lako upo kwenye orodha mahali wanatiki. Kitu cha kwanza wanachotiki, wanakuuliza kadi ya CCM. Chuo kikuu, kadi ya CCM unaionyesha, wanakutiki.
Tundu Lissu.
Cha pili wanachouliza, gamba la JKT, unalionyesha, wanakutiki. Alafu ndio wanakuambia sasa nenda kwenye kitivo cha sheria ukapeleke vyeti vyako huko.
Lakini kadi ya Chama cha Mapinduzi
Cha kwanza ni Chama cha Mapinduzi.
uulizwe hata cheti chako cha kuzaliwa.
Uulizwe cheti cha kuzaliwa, nani alikuwa anaulizwa? Nani alikuwa anajua? Hawa mawaziri wote hawa wakubwa wakubwa hawa, ukiwauliza hata kama wamewahi kuwa na hawana. Sawa sawa. Sasa kwa hali ilikuwa hivyo. Sasa nilipoingia chuo kikuu, walipotiki ile tu kwamba nimo,
Ukatupa mbali kadi ya Chama cha Mapinduzi na ukuwahi kuifikiria tena Tundu Lissu.
nilitupa mbali kadi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kuanzia in fact kabla hata sijatupa hilo gamba, mimi ni mwanamageuzi wa miaka yote, mwanaharakati miaka yote. Kwa hiyo hilo wazo tu kwamba naweza nikaenda CCM, hawa
Halipo.